Karibu mtazamaji wa EATV katika dondoo za michezo, tukupitisha viwanjani kwa yale yaliyojiri kwa asubuhi ya leo, ikiwa ni Alhamisi ya Oktoba 28 mwaka 2021. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianza na ligi kuu Tanzania bara, kocha Thierry Hitimana ameanza kazi yake vyema kwa ushindi akiwa kocha mkuu wa klabu ya Simba baada ya kuichapa Polisi Tanzania bao 1-0 katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Huu ni mchezo wao wa pili Simba kushinda katika ligi kuu Tanzania bara msimu huu na kufikisha alama 7 baada ya michezo mitatu, huku Polisi Tanzania wakipoteza mchezo wao wa kwanza baada ya kushinda michezo yao mitatu ya kwanza. Na katika mchezo wa mapema jioni ya jana, Biashara United waliwachapa maafande wengine wa Tanzania Prisons magoli 3-0 katika dimba la Nelson Mandela mkoani Rukwa. Kwingineko, kwa mara ya kwanza baada ya miaka 5, klabu ya Manchester City wameondolewa kwenye michuano ya Carabao Cup. Vijana wa David Moyes, West Ham United wameivua ubingwa rasmi wa Carabao Cup Manchester City kwa kuinyuka kwa mikwaju ya penalti 5-3 na kufuzu hatua ya robo fainali. Timu nyingine zilizofuzu robo fainali ya Carabao Cup kwa usiku wa jana ni Brentford, Leicester City, Liverpool pamoja na Tottenham Hotspur. Na katika La Liga Santander, klabu ya Barcelona imemfuta kazi aliyekuwa kocha mkuu wa klabu hiyo Ronald Koeman baada ya kuwa na mwanzo mbaya zaidi wa msimu tangu msimu wa mwaka 1987-88 walipomaliza ligi katika nafasi ya 6. Maamuzi hayo yamekuja baada ya kufungwa bao 1-0 na Rayo Vallecano usiku wa jana, ikiwa ni kwa mara ya kwanza baada ya miaka 19 tangu Vallecano waifunge Barcelona kwa mara ya mwisho katika ligi kuu ya Hispania. Na kocha mpya atakayechukua nafasi ya Ronald Koeman atatangazwa baadaye leo hii. Na kabla ya kuendelea kukupitisha viwanjani, kwanza tutoe majibu ya swali letu la jana lililouliza, kocha Didier Gomes da Rosa aliongoza Simba kwenye michezo mingapi ya kimashindano? Na jibu ni kwamba kocha Didier Gomes da Rosa ameiongoza Simba kwenye michezo 33 ya mashindano. Na kati waliopata swali letu la jana ni pamoja na Deus Dedit, John Kishiwa, Tricia Jackson pamoja na Rapalao Tiger. Na sasa tuchangamshe tena akili kwenye quiz yetu ya siku ya leo. Na swali letu la leo linasema, kiungo wa klabu ya Simba Rally Bwalya alikuwa akicheza timu gani kabla kujiunga na Simba? Unaweza kushiriki kujibu swali hili kwenye posti yetu ya quiz kupitia mtandao wa Facebook wa East Africa TV. Na kwa majibu ya swali hili usikose kutazama tena dondoo za michezo kesho kuanzia saa 4:50 asubuhi hapa EATV. Sasa tuendelee na dondoo kimataifa. Kiungo wa Manchester United Paul Pogba amekanusha taarifa iliyoeleza kuwa alimuonyesha dharau kocha wake Ole Gunnar Solskjaer baada ya Manchester United kupoteza mchezo dhidi ya Liverpool na kuahirisha pia mazungumzo ya mkataba wake mpya, kuwa taarifa hizo ni habari za uongo. Pogba alitolewa nje kwa kadi nyekundu kwa kumchezea vibaya Naby Keita muda mchache tu baada ya kuingia uwanjani. Baada ya mchezo huo, Pogba aliomba msamaha kwa wachezaji wenzake kwa kuigharimu timu, lakini hakuzungumza chochote na Ole Gunnar Solskjaer na wala kusimamisha mazungumzo ya mkataba mpya baada ya mfululizo wa matokeo yasiyoridhisha. Kwingineko, kocha wa klabu ya Juventus Massimiliano Allegri ameweka rekodi ya kuwa kocha wa tatu kufikisha michezo 200 ya ligi ya Serie A, ambapo usiku wa jana alikuwa akiongoza Juventus iliyopokea kichapo cha bao 2-1 toka kwa Sassuolo. Makocha wengine waliofikisha michezo 200 ya Serie A ni Giovanni Trapattoni na Marcello Lippi. Juventus sasa iko katika nafasi ya 7 kwenye msimamo wa Serie A ikiwa na alama 15 baada ya kucheza michezo 10. Na sasa tugeukie upande wa touchline, ambapo leo mchambuzi wetu anatupa mtazamo wa ligi ya mpira wa kikapu nchini Marekani, NBA.
NBA imeendelea tena alfajiri ya kuamkia hii leo. Stori kubwa ni Lakers kuendelea kusuasua. Wamepoteza kwa alama 123 kwa 115, almost tofauti wa alama 8, lakini tofauti na waliokuwa wanaanza sasa hivi naona wana improve kwa sababu nimeona Davis ameweza kucheza na kina DeAndre Jordan pamoja na kina Russell Westbrook kwa kutafuta tu tofauti wa alama 8 dhidi ya timu ngumu ya Oklahoma City Thunder. So for me naona bado ni positive kwa wao kwa sababu kikosi chao bado kinajijenga. Lakini kwa upande mwingine Brooklyn Nets walikuwa na game, wamepoteza, na wao pia wamekuwa na mwendo wa kusuasua. Michezo mitano wameshinda michezo miwili, wamefungwa mitatu. Nadhani pengo La Kyrie Irving ambaye alikuwa center of creativity, alikuwa mzuri kwenye kudistribute mipira, hivi sasa hayupo kwa sababu amegomea kuchanja kwa sababu anammiss sana. Lakers michezo 11 wamefungwa 9, wameshinda miwili, wanaanza kusuasua.
Basi kwa leo tuliokusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram kwa jina la Dula Kiraka. Usikose kutazama dondoo hizi za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 4 na dakika 50 asubuhi hapa EATV. Pia usiache kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.